Allah tabaraka wa taala anatuita akisema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Enyi waja wangu, hakika mimi Mola wenu nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, lakini pia nikaifanya dhulma kwenu ni jambo la haram, fala tadhalamu, hivyo msidhulumiane. Anaendelea kutuita Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Enyi waja wangu, nyinyi wote mmepotea isipokuwa yule niliyemuongoza katika njia ya sawasawa. Fastahduni, kwa hiyo takeni uongofu, niombeni uongofu, ahdikum, mimi nitakupeni uongofu. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Nyote ni wahitaji wa chakula, nyote mna njaa isipokuwa yule niliyemshibisha. Kwa hiyo niombeni chakula nitakupeni. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kusema, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni uksikum. Enyi waja wangu, nyinyi wote mnahitajia mavazi, mko uchi isipokuwa yule niliyemstiri kwa kumpa mavazi. Kwa hiyo niombeni nitakuvisheni. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnakosea sana usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi Mola wenu ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nami nitakusameheni. Ndugu zangu, hebu tuzingatie maneno haya. Wito huu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, Allah ambaye ni ghaniyun an ibadihi, ni tajiri wala hatuhitaji, bali sisi ndio tunamhitajia, lakini anatuita kwa kutubembeleza, akitutajia shida zetu na kutuambia kwamba yuko tayari kuzitatua shida zetu. Hii hadithul qudsi inaonyesha umuhimu wa Muislamu mu'min kuwekeza katika swala la dua. Sisi ni madhaifu, bila Allah subhanahu wa ta'ala hatuwezi chochote. Ndugu zangu katika iman, ibada hii ya dua tunamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa ni ibada lazima iwe na maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaweza kuitekeleza ibada, lakini ukiacha maelekezo usifanikiwe katika ibada yako unayoifanya. Ibada ili iweze kukubalika lazima iwe kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ibada ya dua, ndugu zangu katika iman, inazo adab. Ibada ya dua ina adabu zake, ibada ya dua ina hukumu zake. Ibada ya dua zikizingatiwa hizi adabu na hukumu zake, fa ahra bidda'i an yustajaba lahu, muombaji anakuwa ametengeneza mazingira rafiki ya dua yake kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutasoma adabu moja katika hizo nyingi ambazo zimetajwa. Miongoni mwa adabu za dua, ndugu zangu katika iman, yustahabu qabla dua, ni sunna na inapendeza kabla hujaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ili dua yako iweze kujibiwa. Kwanza kabisa, tamjidullahi subhanahu wa ta'ala wathanai alayhi. Uianze dua yako kwa kumtukuza Allah na kumsifu. Usinyanyue tu mikono ya Allah, nipe kadha, ya Allah nipe kadha, nipe kadha. Hapana, kabla hujaanza kupeleka mahitaji yako kwa Allah, mwanzo anza kwa kumsifu Allah, anza kwa kumtukuza Allah. Sasa manake hapa una kazi ya kuzitafuta sifa za Allah. Sisi tunasifiana, wakati mwingine mtu akikufanyia ihsani utamsifu we mpaka na sifa asizokuwa nazo. Sasa inatakiwa ujue kwamba sifa nzuri njema za ukamilifu alizonazo mwanadamu basi zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah Ni mtukufu zaidi katika sifa hizo. Kama unaweza kumsifu na kumtukuza mwanadamu mwenzio kwa sababu tu kakufanyia ihsani fulani, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kutukuzwa na kusifiwa zaidi, kwa sababu ihsani zote, hata zile ambazo ni mutabadala bainana, zile tunazobadilishana baina yetu, ihsani wema tunaofanyiana ni kutokana na asli ya wema wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla hujaomba, tabda bithanai watamjid lillahi tabaraka wa ta'ala, unaanza kwa kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala.